Mali ya kijiji. Bila ile transformer ina maana kwamba hauwezi kupata umeme, si ndio? Na sasa hivi zinaibiwa sana, kuna vitu vinaibiwa kule. Kwa hiyo mimi nasisitiza kama kuna mtu yoyote akimwona mtu yoyote anagusa ile transformer, atoe taarifa TANESCO, atoe taarifa na amuoji kwamba we ni nani na hapo kwenye transformer unafanya nini kwenye transformer hii ya kijiji, ni nani amekutuma? Sio jamani, tumeelewana? Akianza kuongea mambo ambayo haeleweki, ina maana kwamba huyo hajafanya nini? Huyo hajatumwa, si ndio jamani? Huyo ni mwizi. Kwa hiyo muoji. Na sisi hapa tuna watu wanafanya kazi hapa, wanatakiwa wao wanakuja kuripoti kwenye ofisi za kijiji. Sijui kama kuna mnawafahamu vijana wale wanaofanya kazi mitaani huko wa kwetu wa TANESCO
Kuna baadhi wamekuja.
wapo wanakuja na wanafanya kazi majumbani.
Na
Kwa wale watu ambao wamepata shida ya umeme wanajua. Kwa hiyo naomba tujitahidi sana kuilinda hiyo miundombinu pia. Lakini kama alivyosema mwenzangu kwamba kuna maeneo tumepita tayari wameshaanza kuiba vile vizuizi vya kupandia kwenye nguzo zile, vile vizuizi vya kuzuia mtu asije akapanda kwenye nguzo mpaka kule juu, maanake ule umeme ni hatari. Sasa wameiba zile senyenge pale, wameanza kuiba zile senyenge na wameanza kuiba mshangano, wanaendelea kuja hivi. Kwa hiyo tukiwaona watu kule wanazifungua zile, kwa sababu watu wetu wakija hapa wa hii laini kubwa lazima wanakuja wanaripoti hapa ofisini. Wanakuja wanaripoti hapa ofisini, saa nyingine wanahitaji vijana, hata kama tu wanafanya wanatembelea, wanafika hapa ofisini, jamani, tupo huko. Kwa hiyo ukimkuta mtu yuko pale, yuko kwenye tawa pale, anafungua pale, naye ni kumweka chini ya ulinzi. Sijui jamani tumeelewa? Utatoa taarifa TANESCO, na ukitoa taarifa TANESCO kuna taarifa zikithibitishwa na ni kweli huyo mtu alikuwa ni mwizi na ameiba na amefanya nini, basi kuna bakshishi mnapewa. Tofauti na hii mnaopewa ya nani, lakini kuna nyingine mtapewa kwamba bwana huyu mtu amekamata mwizi, alikuwa anaiba mali ya serikali, alikuwa anaiba nini, basi na sisi tuna nani tutakupa, na wewe tutakulinda. Yaani ikitokea kwamba umemtaja mtu au amekamatwa mtu ama umemtaja mtu kwamba kuna mali ya shirika iko sehemu fulani, kuna mtu huwa anafanya kitu hichi, na tukachunguza tukakuta kuna ukweli, tutalinda taarifa zako, hatutaweza kusema popote. Sawa jamani? Yeah. Sasa bure ambao utapiga kutoa taarifa za uhalifu, sawa eh? Lakini hiyo hiyo namba utapiga kutoa taarifa kama kuna makatizo, kama kwako hakuna umeme utapiga hiyo namba. Kama una shida kuingiza vocha utapiga hiyo namba, si ndio? Sasa hivi hatuendi kule. Kama waya uko chini, nguzo imeoza, sawa jamani? Mnatumia tu ile namba mnapiga, si ndio? Ehe. Yaani vitu vingi tu, yani issue zote zinazohusiana na TANESCO tunatumia ile namba. Sasa hivi watu wafiki kule ofisini. Sasa hivi sisi tuna wahudumu pale wako wanajua kila kitu. Kwa hiyo ukipiga tu namba, ukipiga tu ile namba anakuelekeza kila kitu. Na sisi watu wetu kama ni kuja wanakuja wanafika mpaka hapa, na ni wako hapa. Kwa hiyo ukipiga tu utaona tu watakuja watafanya kazi hapa, wataondoka. Kwa hiyo sasa hivi hakuna tena sababu ya kufunga safari hapa uende Madaba ama uende mjini kwa ajili ya kwenda kupata huduma kutoka TANESCO. Kwa hiyo TANESCO sasa hivi imebadilika, sio sawa na kipindi cha hapo nyuma kidogo. Kwa hiyo huduma sisi tunatoa huku huku, ukiwa huku huku utahudumiwa huku huku bila kufika pale ofisini. Na ile namba 180 ukipiga viongozi wote wanaona, yaani kwa mfano kama hujahudumiwa wanaona na wanauliza, si ndio? Kwa hiyo inakuwa yani ni rahisi sana kufanya ni kufanywa kazi. Asanteni.